Wachokonozi.
Umeona?
Twende huyu wa mwisho, nadhani wa mwisho kama sio wa sijajua, anasema huyu ni wanaitwa Mwesongo Matumbaku.
Yes.
Mwesongo Matumbaku.
Yes.
Yeye anasema yani katika watu mashetani wakubwa ni wewe hapo. Hujaumwa kaka, ngoja uumwe. Homa ya kufa ndo utajua kuwa Mungu yupo au hayupo.
Ay.
Mpumbavu wewe.
Hamna shida, ndio dini yake. Sasa ngoja, ndio hicho kitu naambia watu kila siku. Huyo ni mtu ambaye ameaminishwa na dini, ameambiwa yeye ni mtu wa Mungu.
Ehe, ehe.
Sikiliza energy ya maneno aliyozungumza, ni maneno negative, na anajiita mtu wa Mungu, anaenda mbinguni.
Na very negative. Yani kamalizia kukuambia mpumbavu wewe.
Mimi ni unasikia maneno yake yote yako kwenye negation, negativity. Na sio kwamba ananielezea mimi, anajielezea yeye jinsi alivyodesigniwa, anga yake, hasira na chuki na udhaifu na ujinga na udhoofu ulioko ndani yake, ndicho kitu anacho express.
Mm-mm. Mm. Asi, okay. Okay.
Si umenipata?
Okay. Mm.
Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu haogopi kuugua kwa sababu anajua katika sheria 55 za ulimwengu kuna the law of destruction.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hata nikiugua unajua hii ni sheria na unajua kuna sheria ya mabadiliko.
Lazima uishe. Eh.
Kwa hiyo nikiugua kuna kitu fulani kinabadilika stage moja kwenda stage nyingine.
Mm. Kina yes, kabisa.
Kwa hiyo natafuta source, nini kimesababisha hiki kitu kitokee.
Mm. Mm.
Umeshanipata?
Naam, naam.
Hiyo ni cha kwanza. Cha pili, dini haijawahi kufanya watu kuwa positive, dini haijawahi kufanya watu kuwa na upendo.
Mm. Mm.
Ndio maana watu wote wana dini wana chuki. Nikuulize swali.
Mm. Mm. Mm.
Wewe by the way, huko nyuma umekuwa ukienda kanisani, umekuwa shahidi na nadhani umeshuhudia vitu vingi ambavyo nimefanya kwenye makanisa personally kwa kusaidia kuelimisha watu.
Mm. Sana, sana. Mm. Mm. Naam, naam. Mm.
Uliona watu matajiri kadhaa wanapaki magari, uliona wachungaji, uliona nini?
Naam, naam.
Kwa akili zako ndogo ambazo uliona na vitu ambavyo nimewahi kufanyia watu tu wa kawaida.
Mhm. Mm.
Ulishaona kiongozi wote wa kidini amefanya vitu ambavyo nimefanya?
Wengi hawana misaada physical ya moja kwa moja, ila wanasema wanasaidia watu kiroho.
Yes.
Sijui kuna uhalisia gani.
Yes. Sasa hakuna hicho kitu.
Eh.
Hakuna hicho kitu, ni uongo.
Mm.
Ni uongo. Wewe tunafanya ile program ya Sahani ya Upendo, kuwapatia chakula watu wenye uhitaji.
Mm. Mm. Eh, kugawanya vyakula.
Sisi sio dini na tunatumia hela zetu binafsi, hatufandwi na mzungu wala hatufandwi na mtu yoyote.
Ya, hatuna dini yoyote. Mm. Mm. Naam, naam. Mm.
Sahani ya Upendo, kula na mtaa.
Mm.
Swali, kwenye hizo program ulishaona watu wa dini wana hiyo program wanafanya?
Mm. Hawapo, wanafanya kwa kimara chache sana.
Sio wanafanya, wanafanyishwa. Yaani ule ni unafiki, wanachofanya kile ni unafiki.
Okay.
Kwamba tufanye kwa sababu nguzo zinasema hivi.
Mm.
Hautakiwi kufanya kwa sababu nguzo za kidini zinakutaka ufanye.
Okay. Au maandiko yanasema hivi.
Unatakiwa tu uelewe kwamba maisha tunapokuwa tayari kwenye uso huu wa space ya ulimwengu, sawa?
E, hii space. Naam, naam.
Maisha yako na maisha yangu vinahusiana.
Mm.
Ndio maana hakuna mtu anaweza kujifungia bafuni kwake akafanikiwa. Ili ufanikiwe lazima uende uhudumie watu.
Mhm. Lazima utoke.
Ukihudumia watu 100 utapata mafanikio ya watu 100. Yaani ile heshima watu 100 watakayokupa utafanikiwa.
Mm. Yeah, Mhm.
Ukihudumia watu 1000 hao ndio utapata heshima yao. Kwa hiyo unajua tu kwamba maisha yangu mimi, ukiwa na akili timamu, unajua siubebi msalaba wangu mwenyewe.
Mm. Ehe.
Nabeba misalaba ya watu wote, kama ambavyo sisi tumebeba msalaba wa ujinga wa watu kuanza sasa kuwa conscientize.
Mm. Ehe. Mm. Japokuwa msalaba bado watakwambia unatumia time ya dini yao.
Ndio hiyo sasa nitafanyaje ili waelewe? Sio umenipata? Dini zao zimewaambia kwamba kila mtu anabeba msalaba wake mwenyewe ataubeba.
Eh, eh.
Kwa dini na wafanye kuwa binafsi, wa focus kwenye personal zaidi. Ndio maana watu wanaenda misikitini, wanaenda na makanisani, wanavaa nguo safi, wanavaa nguo nzuri, ila njiani wanakutana na wehu, hawawapi nguo.
Mm, wao kama wao. Mm. Mm. Hawatoi.
Sasa unaona dini imekusaidia nini? Kwa ni vitu ambavyo unatakiwa tu uelewe.
Mm. Ah, lakini kuna maandiko yani yanawaambia kwamba usipompelekea mtu neno la Mungu damu yake itakuwa juu yako.
Sasa huo ni upumbavu.
Mungu ndo anawaambia vile.
Neno la Mungu ni lipi? Neno la Mungu ni lipi?
Mm.
Unadhani neno la Mungu ni kwenda kanisani au msikitini? Sio neno hilo. Uelewa, unaelewa utu na maisha halisia ni yapi?
Naam, naam. Utu.
Kwamba kila kiumbe kilichoko kwenye uso wa ulimwengu kinakuhusu.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa ukihudumie kwa kadri ya uwezo wako. Mambo haya hutakiwi kuambiwa na vifungu vya dini.
Mm.
Unatakiwa tu mwenyewe na akili timamu ujue aisee, mtu fulani ana shida, maisha yake yananihusu.
Mm.
Mtu fulani ni mjinga, maisha yake yananihusu. Ndio maana mimi kwenye maisha yangu yote nimekuwa nikiandika vitabu, nimegawa zaidi ya vitabu 3000.
Mm.
Bure, natumia pesa zangu nagawia watu.
Naam, naam, naam.
Kwa sababu nataka watu wapate uelewa.
Uelewa.
Hiyo dini haijawahi kunifundisha mimi.
Mm.
Ila ni uelewa tunagundua ha, Watu wanatakiwa tu ili tuendelee, watu waongezeke kimwili na kiakili na kiupeo. Sio, umenipata?
Naam, naam.
Sasa dini inafanya watu wengi wanakuwa duni kwanza, alafu wanafocus kwenye wao binafsi, wanakuwa na chuki.
Yeah.
Ndio maana sasa hivi nadhani kuna clip kadhaa nimekutumia umeziona, hawa wanajiita watumishi wa Mungu wanapigana bifu wao kwa wao, wanatukanana wao kwa wao, wanapishana wao kwa wao.
Yeah. Nimeishuhudia hiyo, nimeishuhudia.
Sasa kama wanamhudumia Mungu ni nini wanapata? You see the challenge? Sasa hiyo ndio tofauti ya watu wenye uelewa timamu na watu wajinga. That's a problem.
Wachokonozi.
Yeah. Yeah, kwa hiyo sasa pointi kubwa ni kwamba watu wengi wamekuwa wakihoji hayo maswali au wengine wakitoa hoja kwamba nyie mnafanya hivi, hamjaugua, hamjapata matatizo.
Yeah.
Wengine wanasema wamemshuhudia Mungu live katika maisha yao. Sijajua watakuwa wanamaanisha nini.
Huo ni ujinga, hawajui wanachokielewa. Hata akituona sisi kama huyo Mungu wake yupo, amemshuhudia na yeye. Amemshuhudia kwetu. Kwa sababu mimi ni kuashue vitu ambavyo tunazungumza sasa hivi, mtu yote anayetusikiliza ana react. Oh, we ni shuhuda by the way.
Yoyote. Of course.
Nilishawaambia watu kadhaa huko nyuma.
Kwa tafiti hizo nimeziona.
Nawapa miaka 5 kutokea walipoanza kutusikia. Tena nayo ni mingi, mitatu tu.
Mitatu.
Mtu yoyote anayefanya mistake ya kusikiliza kitu nazungumza, biashara yake imeisha.
Lakini
Lazima akili yake ifunguke. Yeyote, either amesoma nilichoandika au amesikiliza nilichozungumza, hata akareact.
okay. Kwamba kachukia, kachanganyikiwa.
Yes. Kwa sababu kadri anavyoendelea kuchukia ndivyo kinaendelea kumuingia. Kwa hiyo ni heri asichukie.
Sasa wanatusema sisi ni mashetani na tumetumwa na shetani, kwamba mmetumwa nyie na shetani.
Hamna shida. Hamna shida kwa sababu shetani, kama ambavyo Mungu sio uhalisia, kadhalika shetani sio uhalisia.
Sio uhalisia.
Yes. Hakuna hicho kitu kinaitwa shetani.
Hakipo.
Huo ni mtazamo wa kidini kwamba mambo mabaya yote, mambo negative yote yanapewa hiyo neno concept shetani.
Kwa falsafa zile
Hakuna kitu kinaitwa shetani wala hakijawahi kutokea wala hakijawahi kuexist.
wala hata hapo
Hizi ni stori za uongo. Hakuna kitu kinaitwa shetani, hakipo.
hakipo.
Kama ambavyo hakuna kitu kinaitwa Mungu, hakipo, hakijawahi kutokea wala hakijawahi kuwepo. Kwa hiyo mjinga anahisi tumetumwa na shetani, acha endelee kusema tumetumwa na shetani. Sisi tumejituma wenyewe na uelewa, kwa sababu tumeona watu wengi, na hapo ndipo watu wengi wanajifichia kwenye kichaka shetani.
Okay. Yeah.
Wakitokewa na mambo negative wanasema shetani. My brother and sisters,
Na licha hiyo wakifanya mambo mabaya ghafla mtu kamatwa kabaka anasema kuna shetani alimuingilia.
hakuna shetani, ni wewe mwenyewe, kwa sababu katika sheria 55 za ulimwengu kuna sheria ya giza, sio umenipata?
Ni uongo.
Na sheria ya ubaya.
Naam, naam.
Kwa vitu vibaya vyote ni mtu mwenyewe anatengeneza.
Yeye mwenyewe.
Kwa mfano huu mti umekatwa hapa, sio kwamba mti ulitaka kukatwa, ni mtu amejidanganya kwamba anataka kufanya maendeleo hapa akakata mti. Huu ni ushetani.
Huu tayari ni ushetani.
Ushetani maana ameondoa maisha ya kiumbe. Sio umenipata?
Naam, naam, naam.
Unapokata mti ujenge nyumba, tayari wewe ni shetani hata kama unaabudu. Huo ni ushetani. Unapoua mende nyumbani kwako, wewe tayari ni shetani. Yes, unataka sasa concept ya shetani.
Oe, concept.
Yaani yeyote anayefanya mambo mabaya ni shetani. Ukiweka neti mbwa asikuume, wewe ni shetani.
Wewe ni shetani.
Maana mbwa atakula wapi? Si umenielewa bwana?
Kwa hiyo concept sasa wanaoitaka
Ukisema sijui upake sanitizer, sijui usipate corona, we ni shetani. Virus watakula wapi?
wataishi wapi?
Maana tunategemeana. Si umenipata?
Okay.
Sijui unanawa mikono eti usiwe na bakteria, we ni shetani. Bakteria watakula wapi? Na wenyewe ni viumbe wanatakiwa kuexist. Kwa hiyo kama kuna mashetani, basi watu wa dini ndio mashetani, maana mambo yote wanafanya.
Hapo sasa mashetani wakubwa.
Ukisali unakemea mapepo, sijui unasali unakemea mapepo yaishije yani.
Mapepo nao ni viumbe.
Na wenyewe ni viumbe vinataka kuishi.
Kama kweli vipo.
Kwa hiyo unaona ikemea mapepo, wewe mwenyewe ni shetani, maana unafanya kitu kibaya. Kiumbe kile kiishi wapi hakina mwili? Si umenipata? Kwa hiyo anayesema sisi tumetumwa na shetani, yeye mambo yote anayofanya ni ushetani.
Aishi.
Anavyo comment kwamba oh sijui mtakuwaje, mtaugua, yeye mwenyewe ni shetani.
Mtaugua. Tayari huo ni ushetani.
Huo tayari ni ushetani.
We mtu mwenzako unayemuona yani utamtamkiaje ubaya?
Sasa kama unaweza kumwambia, maana sisi hakuna mtu yote tumewahi kumtamkia kwamba utaugua utafanya nini, kwa sababu haiko kwenye frequency yetu.
Hakuna.
Frequency yetu ni kuelimisha watu, kuwafanya wafikiri na fikra, yani wawe na uwezo wa kutumia vitengo vyao 9 vya akili kuelewa mambo, sio kuamini.
Tuna challenge falsafa basi vya akili. Naam, naam.
Hatuko hapa kuamini, tuko hapa kuelewa.
Ndio maana unaelewa kwamba nikikata huu mti hivi utaniangukia. Sio imani hii, huu ni uelewa. Sio umenipata? Kwa hiyo sisi kitu tunachofanya tunahimiza uelewa, WATU WAELEWE mambo, wasiamini. Kuamini maana yake unafanya, nasema mara nyingi, akili yako inafanya kazi kurudi nyuma. Kuelewa akili yako inafanya kazi kwenda mbele. Ndio maana Afrika tunachelewa kuendelea, maana watu wengi wanaamini mambo badala ya kuelewa mambo.
Wachokonozi.